Okay, mtazamaji wa Mandai TV, mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye anatokea huku mtaani. Lengo ni kukusanya maoni na baadhi ya watu ambao tunakutana nao kuzungumza mambo kadha ya kadha. Lakini hapa niko na mashabiki wa soka, lengo kubwa ni kuzungumza tu ni kwa namna gani ambavyo soka letu lipo, na tutakutana na baadhi tu ya mashabiki. Lakini hapa mmoja ya shabiki ambaye anapatikana sana huku na pengine ni maarufu, pengine ni shabiki wa Simba. Nataka nipige naye story na kujua vitu vingi, na utajifunza sana vitu vingi kupitia kwake, nini ambacho kipo na nini ambacho anakiona kwenye soka la Tanzania. Kwanza, habari yako mkuu?
Safi bwana, mambo vipi?
Safi. Kwa jina lako nakuita nani?
Mimi kwa umaarufu kabisa naitwa Madunda.
Madunda. Sawa. Kwanza nimekuja huku, wewe ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba, tuzungumzie hapo kiwango cha timu yako katika ligi unakionaje, pengine kwa michezo kadha ambayo mmecheza mpaka sasa?
Kiwango cha ligi ya Bongo kiufupi ni ligi yetu ni ligi bora, ligi nzuri sana sana tena sana, naweza nikasema ni ligi bora, na kama hususan ligi ya msimu huu imesimama vizuri sana. Lakini sasa tunarudi kwenye upande wa klabu yangu ya Simba. Klabu yangu ya Simba bwana, kwa sasa hivi haifanyi vizuri kabisa, haifanyi vizuri kwa sababu tunapata ushindi ule ambao ni wa magumashi magumashi, umeona? Kuanzia hizi mechi mbili ambazo tulizocheza, magoli ambayo tunapata ni magoli ambayo ya kubahatisha bahatisha sana, sio ile Simba ambayo tunaifahamu sisi. Umeona? Kwa sababu Simba ambayo tulikuwa tunaifahamu sisi, dakika 90 magoli yanapatikana mengi, tofauti na sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo yani kitu ambacho nilichokuwa nakiomba mimi, kitu hichi kimoja, Simba kama Simba inatakiwa wabadilike kimbinu, kwa sababu tuna mashindano ya kimataifa mengi na Jumamosi tuna game tunacheza. Sina uhakika kama hii game tunaweza tukatoboa.
Okay, sawa. Simba ni watu ambao mwanzo wakiwa wanaanzaga ligi kunaonekana kuna ule moto fulani hivi wanacheza, lakini mwisho wa siku wasema Yanga wanaongozaga tu, lakini mwisho wa siku wanakata pumzi. Kipindi hiki au katika ligi hii hatujaona kata pumzi. Nini ambacho mnapata hofu licha ya wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza na waliowachukulisha ubingwa kwa zaidi ya miaka 4 wapo, nikizungumza pia Chama alienda Berkane, leo hii karudi, bado Simba haifanyi vizuri. Ni ugumu wa wachezaji ama pengine umri walioendelea kukaa pale kwa miaka 4 mfululizo inawafanya muendelee kupata matokeo mabaya?
Okay, sawa. Kwanza cha kwanza wachezaji washachoka, washatumika miaka 4 mfululizo. Wachezaji wale washachoka tayari. Hususan akina Boko, akina Kagere, sawa, akina Mugalu, akina nani. Wale hawana viwango vya kuchezea Simba kwa sasa hivi. Kwa sababu Simba ni klabu kubwa, haitakiwi kuwa wachezaji kama wale. Umeelewa? Kwa hiyo pale kitu cha kufanya kitu kimoja, wale wachezaji inatakiwa kwanza wapumzishwe. Sawa, watafute watu ambao kuja kufanya kazi kwa sababu wale umri ushaenda. Alafu kipindi cha tunarudi tena baada ya pili kusema Yanga labda sijui atapoteza mchezo sijui nini. Hayo ni maneno tu tunajifariji si hapa mashabiki. Lakini Yanga ili kombe analibeba kwa sababu Yanga iko vizuri, ina wachezaji wazuri, usajili wao hawajayumba vizuri, wako vizuri sana.
Sawa. Wengi wanasema kwamba ukipita kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba sasa hivi kuna taarifa ambazo zinaendelea kwamba inaonekana watu wa Simba wanacheza mechi za Yanga ili kwanza washushe Yanga kipointi, afu wao wacheze washinde mechi zake. Hii na ukweli kwa sababu kuna matokeo karibia kadha. Geita Gold pia walipata goli likakataliwa. Simba wamepata jana goli pia kama lina utata utata. Ina ukweli wote kutoka kwa mashabiki wa soka?
Hapo ukweli hamna. Sawa. Ukweli zaidi upo kwa wale waamuzi. Alafu waamuzi huwa ndo wanaharibu sana game. Kwa sababu wakishaona Yanga akishapoteza, basi ule mwamuzi anayechezesha game ya leo ni mshabiki wa Simba. Kwa hiyo hawezi kukubali Simba ikapoteza, lazima ishinde hata kwa goli la mkono.
Maji makubwa ya afya lita 1.5 600 600.
Umeona? Ndio taratibu ambazo zinazotokea hivi. Lakini kwa ukweli kabisa zaidi, mwaka huu Yanga kombe lia anachukua.
Maji makubwa ya afya lita 1.5 600.
Amini usiamini.
Lakini sisi tunasemaga wanakata moto hawa.
Safi na salama
Sio kweli.
Hawakati.
kwa kukata kiu yako.
Hizo ni imani za mashabiki.
Karibu sana, karibu sana mteja.
Lakini kwenye vilabu wao wenyewe wanajua kasa kuwa Yanga wako vizuri na ile kombe la kwao.
Maji makubwa ya afya lita 1.5 600 600.
Sawa. Sasa hivi ukiambiwa uishauri timu yako ya Simba, nini ambacho akifanye ili muendelee kufanya vizuri?
Maji makubwa ya afya lita 1.5 600.
Sasa hivi kitu ambacho cha kufanya zaidi kama kocha, kwa hiyo inatakiwa atengeneze combination nyingine kabisa baina ya Chama sikasharudi, atengeneze combination ya Chama, atengeneze combination ya Sako, sawa, atengeneze combination ya Kagere na Kibu Dennis. Ile ndio combination ambayo ya Simba labda inaweza ikarejea kama ile Simba ya zamani, lakini sio kwa sasa hivi tuliokuwa nayo, ni kipusa.
Okay, Simba tuliokuwa naye sasa hivi ni kipusa. Huyu ni moja ya shabiki kutokea huku mtaani, amezungumza tu kwa upande wake ni kwa namna gani ambavyo anaona klabu yake. Lakini mimi naitwa Sigfrid Sebastian Kiawike, Moinfo Mo Update, ambaye anakupa update mbalimbali kutokea huku Mbezi. Lengo kubwa ni kupiga story na baadhi ya watu ambao wanafuatilia mpira. Kwanza, habari yako bro, na pole na kazi.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay, kwa majina yako pengine nakuita nani?
Mimi naitwa Tisian Kilian Nguji. Ni mkazi wa hapa Mbezi, naishi maeneo ya Ncheteni.
Okay, ligi kwa ujumla kwanza tuzungumzie ligi yetu hii. Wewe kwa upande wako unaionaje?
Ligi yetu sio mbaya, ligi yetu ni nzuri. Ukizingatia hasa mwaka huu tuna wadhamini wa kutosha, wameviwezesha vilabu vingi viweze kupata pesa kwa ajili ya kufanya safari za hapa na pale katika vilabu vyao.
Na ligi imekuwa yenye ushindani zaidi. Ukiangalia kuna GSM pale, kuna ameingia Azam pale naye ni mdhamini mkuu, ameingia NBC mwenyewe ndo Premier League. Kwa hiyo hawa wote wawili wamefanya ligi iwe bora zaidi na yenye ushindani mzuri. Hata vilabu vyetu timu zetu zinapokutana uwanjani, yani unaona kabisa kwamba kuna ligi inayochezwa kwa uhakika mzuri zaidi.
Okay, watu wanasema kwamba kutokana na matendo ambayo sasa hivi yanaendelea kwenye ligi pengine yakashusha ligi. Kwa upande wenu mashabiki, mnaona katika michezo kadha tunaona Simba wakipata magoli ya jioni, mengine yakiwa na utata, Yanga pia washai kupata, wamepata juzi Yanga goli, wanaonekana limekataliwa, wanasema sio goli, ni offside. Lakini ni vitu ambavyo pengine wewe kwa upande wako huoni kwamba vinaweza vikashusha ligi kwa ujumla pengine?
Hapana. Yaani changamoto tulionayo sasa hivi ni kwa waamuzi. Yaani waamuzi ndio wakuwa na bolonga zaidi. Kwa sababu unaona maamuzi wanayotoa uwanjani hayafurahishi kiukweli. Yaani maamuzi wanayotuletea ni kwamba yani unaona kabisa mipira ya offside waamuzi wanaweka kati. Yani kana kwamba unakaa unaangalia mpira, wadhamini wamefanya kitu bora kutuboreshea ligi, lakini sasa tukiangalia marefari ndio wanaotuumiza katika ligi. Yaani hawachezeshi mpira unavyotakiwa, hawafuati sheria 17 za mpira. Yaani hiyo ndio kinachotusababishia watu, yani hata sisi mashabiki wengi tupate shida. Tukizingatia mwaka huu Yanga kweli ni bora, bora zaidi, bora sana tu. Yani ukikutana na timu za kawaida hizi ndogo ndogo zenyewe huwa zinajipanga zaidi. Lakini sasa unaangalia timu zinapojipanga mara nyingi nao marefari yamekuwa ni vikwazo. Angalia hata mechi hapo juzi tu hapa na tulicheza na Mbeya City. Ukimtazama Mayele pale, Mayele alikuwa karibu, hakuwa na offside kabisa. Alikuwa onside kabisa. Lakini muamuzi yule mshika kibendera unaona maamuzi yake aliyoyafanya. Anaonyesha kibendera juu, anaonyesha kabisa kama kile ni offside. Wakati mrefari katikati pale alishakubali kwamba ile sio offside. Sasa kwa maamuzi kama yale unakuta hata mashabiki wengine tunakata tamaa. Tunaanza kuhisi kwamba labda kuna mpango mwingine mpya unaandaliwa sasa. Kwa huyo mwingine aliye nyuma anayemkimbiza Yanga kimya kimya, labda amkaribie kwa sababu mwenzetu mechi mbili mfululizo. Sasa anabebwa tu. Yaani ukiangalia mechi ya kwanza iliyochezwa naye, mtu hajashika ule mpira umepita kwa pani umeenda mbele tayari mtu anaweka kati penalti. Ukiangalia mechi iliyofuata juzi juzi hapa Kagere yuko mbele kabisa. Mpira kaucheza nyuma, linesman wala yuko kule kule, haonyeshi kwamba ile ameotea wala nini. Mwisho wa siku Chama anaweka goli, wanaweka kati. Sasa
Lakini watu wanasema kwamba ili ushinde ligi ya Tanzania timu ndogo, huwe una uweza ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kuna ukweli?
hiyo sio kweli. Mimi naona uwezo unapatikana uwanjani. Hii nje ya uwanja hizi ni mbwembwe tu. Timu inafanya vizuri ikiwa uwanjani na maandalizi ya timu. Lakini nje ya uwanja hizi tunajaribu kudanganyana huko mitaani kwamba kuna maneno mara rushwa na nini tunawapa waamuzi. Vitu kama hivi huwa vipo. Yaani wachezaji wanajiandaa wakiwa na kocha, wanapokwenda uwanjani wanatakiwa wafuate maelekezo ya kocha. Ndipo mechi inapatikana pale na watu wanapata ushindi pale tu na sio kitu kingine.
Okay, huyu ni mmoja wa shabiki pia amezungumza kwa upande wake, ni kwa namna ambavyo yeye anafikiria, ni kwa namna ambavyo yeye anatathmini soka letu la Tanzania. Mimi naitwa Kiawike JR, ndio pekee ambaye anatokea mtaani na hapa niko Mbezi. Lengo ni kukusanya maoni, lakini kwa maoni haya na wewe pia unaweza ukawa na maoni yako ukateremsha hapo chini kupitia YouTube channel yetu ya Mandai TV. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV. Endelea kujifunza na kujua vitu kwa kina zaidi.